Akiwa pale. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ungana na Kolumba Lebabaz. Kolumba, habari za hapo Arusha? Ndio. Ndio, na mimi mwenyeji kidogo wa Arusha hapo, hali ya hewa kama naiona hivi. Ndio. Kolumba, tuzungumze kuhusiana na hili ambalo limetokea la huyu mwanamama ambaye amejeruhiwa, kutolewa jino na kujeruhiwa vibaya kama ambavyo tumeona na ulivyoturipotia. Hali ipoje, na tupe kwa kina zaidi taarifa hii Kolumba.
Okay. Kwanza hili tukio limetokea siku tatu zilizopita na watu wengi wamefahamu kwa jana baada ya vyombo vya habari kuripoti ikiwemo Global TV Online.
Ndio.
Na sisi kama waandishi wa habari tulifanya majukumu yetu, na kwa kiasi kikubwa Global TV tulichukua upande wa aliyepigwa na tukaenda kuchukua upande wa aliyepiga, kama ambavyo pia hapo mmeripoti na kuonyesha hicho kupitia radio +255. Na kikubwa ambacho media nyingine zilikwama, zilikuwa zina uharaka labda wa kutoa taarifa. Kwa hiyo wengi walimsikiliza sana mhanga
Okay.
hawakupata nafasi ya kumsikiliza yule aliyekuwa anatuhumiwa ambaye ni mume wake ambaye ni Isaac. Lakini Global TV tuliweka utulivu, tulisema bora tuchelewe kutoa taarifa, lakini tutoe taarifa ambayo imekamilika, kwa sababu huyu mwanaume alikuwa bado hajakamatwa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haraka ya kutoa taarifa kama tulikuwa tuna uwezo wa kumfikia, na ugumu ulikuwepo kwa sababu alikuwepo hayuko Arusha, lakini kupitia njia ya simu tulifanikiwa kuongea naye. Ukianza kwa Jacqueline, ukimsikiliza anaeleza sababu za mume wake kumpiga ni wivu, na kuna sehemu ambazo anazitaja kupitia simulizi yake ya mkasa wake wa kupigwa ambazo pia mume wake Isaac anazielezea. Kikubwa ambacho kinaleta sintofahamu hadi hivi sasa baada ya yote kutokea, kama ambavyo mmeripoti hapo, mkuu wa mkoa akaenda pale nyumbani, lakini pia Isaac anaeleza kwamba yeye hajampiga Jacqueline. Jacqueline alipigwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni mchepuko wake, akihisi kwamba huyo mchepuko tena kwamba kuna mchepuko mwingine ambaye ni mjomba anatembea na Jacqueline. Kwa siku ya jana mimi nilifunga safari kwa maana ya Global TV na kwenda mtaani kabisa pale nyumbani ambapo alikuwa anaishi Jacqueline ni wake Isaac. Baada ya kufika pale nyumbani, naipata vizuri?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Okay, baada ya kufika pale nyumbani tulikuta kwanza geti ni kama limeongezewa makufuli, kwa maana ya kwamba hakuna uwezekano wa mtu kuingia ndani au aliyopo ndani hayupo. Unakuta kufuli kubwa zimewekwa pale geti. Ikabidi tuwaulize majirani, bana wenyeji wapo ndani? Wakasema kwamba hawapo, na kwenye maelezo ya Isaac aeleza kwamba kuna watoto walikuwa wanaishi nao. Kwa hiyo tulitarajia hata tuwakute labda watoto na mtu ambaye angekuwa nao kwa wakati huo, lakini hakuwa na watoto, na ikabidi tuende sasa kwa balozi tumuulize kitu gani kilijiri, balozi wa mtaa ule. Balozi akasema kiuhalisia yeye hawezi akazungumza jambo lolote la kusema Isaac anahusika ama Isaac hahusiki, kwa sababu kubwa moja kwamba anasema Isaac na mke wake huwa na kawaida ya kujifungia ndani ya geti lao. Kwa hiyo kinachotokea ndani ni ngumu mtu kukijua kwa sababu kinafanyika ndani ya geti, lakini majirani na mashuhuda walichoshuhudia ni Isaac akimtoa yule mwanamke na kumpakia kwenye gari na kuondoka naye, ambapo hawakujua anaelekea wapi. Kesho yake ndipo ambapo taarifa zikaanza asubuhi kwamba Jacqueline kapigwa, baadaye wakaona jioni kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo balozi akawa hana cha kutusaidia, sababu na yeye alikuwa anatoa taarifa sasa sana ambazo tuliripoti sisi na watu wengine walizisikia. Kwa hiyo ikabidi tuwatafute watu wa maendeleo kwamba wao waliamlia huo ugomvi. Lakini kila uliokuwa ukimfuata jirani anamwambia hapana, mimi sikuhusika kabisa, hapana, siingiaje. Lakini kuna duka moja ambalo Isaac analitaja kwenye hayo maelezo yake kwamba yule mwanamke aliwaita ndugu zake wakawa wanakunywa hapo. Baada ya kunywa wakaondoka tena hapo kwenye hilo duka wakaenda nyumbani kwake ndani wakaendelea kunywa. Tukafika pale dukani, anasema bwana, mimi siko tayari kuhojiwa, lakini kweli yule mwanamke alikuja hapa na hao ambao wanaweza kwamba ni ndugu zake wakanywa hapa hiyo majira ya saa 12. Baada ya hapo nikamwambia nataka nifunge. Baada ya kufika majira ya saa 2 kasoro hivi, ikabidi sasa wabebe vinywaji vyao, wakasema wanaenda kunywa wapi? Nyumbani, na nyumbani ni nyuma tu ya hilo duka. Baada ya hapo mimi sifahamu chochote, lakini Wale ndugu walikuja na gari, niliona wakati Jacqueline anawasindikiza wakaondoka. Baada ya muda mfupi mume wake akarudi, alivurudi tena akatoka na gari kwa spidi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mume alihusika kumpiga au alipigwa na nani, lakini hicho ambacho kilizungumzwa na Isaac kweli kilitokea. Kwa hadi sasa hivi naweza kuambia kwamba tumeondoka kwenye ule mtaa bila kufanikiwa kumpata hata shuhuda ambaye aliamua ugomvi ambao unaweza kusema atatupa uhalisia ni nani alihusika na kitendo cha Jacqueline kupigwa, kwa sababu watoto hatujafanikiwa kuwapata ambao nao ndio walikuwa ndani, haifahamiki kwa sababu watoto wanne pale, wawili ni wa Jacqueline inaelezwa, lakini pia kuna wawili wa yule mwanaume na mmoja yuko kama kamaliza form 4 nadai. Kwa hiyo ni mtu mzima ambaye anaweza akajieleza. Kwa hiyo ni issue pia kumtafuta, tukifanikiwa kumpata huenda wao watoto watatueleza vizuri, kwa sababu Isaac anachokomalia ni kwamba yeye alifika nyumbani akamkuta mke wake tayari amepigwa. Alichokifanya ni kumchukua yule mwanamke na kumpeleka kwa wazazi wake. Kwa hadi sasa hivi bado sintofahamu ni kubwa sana, lakini kilichofanyika na mkuu wa mkoa baada ya kupeleka zile salamu ambazo alielezwa kwamba ni za Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu pamoja na makamu wa Rais, haina maana kwamba wao wanasema Jacqueline amepigwa na nani. Wao wanachokifanya ni kuonyesha kwamba wanapinga ukatili katika jamii, kwamba pamoja na wewe amepigwa na mchepuko, pamoja na wewe amepigwa na mume wake, pamoja na amepigwa na nani, mtu yoyote, lakini vitendo vya ukatili kwa mtu yoyote havitakiwi kuonekana kama ni sehemu sahihi. Yaani kama mtu amekukosea, kuna namna ya kufuata taratibu za kumwadhibu. Kwa hiyo watu wengi labda bado wanahisi kwamba serikali imeshajiridhisha kwa moja kwa moja Isaac kafanya kwa sababu mkuu wa mkoa akaenda pale, au rais kasema hivi na hivi. Hayo ni matukio ambayo yanapaswa kukemewa na viongozi wanapofika wanaonyesha kwamba tunakemea, lakini mwamuzi wa mwisho wa kueleza ni nani amefanya au hajafanya ni baada ya fika mahakamani, watu wote watapeleka pale shahidi zao.
Anatajwa mjomba. Mjomba huyu umefanikiwa kumjua Kolumba kwamba ni nani pengine, japo kwa majina ili tuweze kumfahamu? Hapo sijakupata vizuri Kolumba. Anatajwa mjomba kwamba pengine ana mahusiano na huyu mwanamama. Mjomba huyu umefanikiwa kumjua pengine ni nani japo kwa majina tu?
Pia kwa maadili yetu tulikuwa hatupaswi kumtaja kwa sababu hatujampa nafasi ya yeye pia kujibu, lakini kwa cheo chake baada ya kufika pale mtaani tuliwaambia wale majirani, bana, kuna mtu anatajwa kama mjomba na ni kiongozi wa CCM. Akasema bana, huyu ni kiongozi wa CCM lakini yupo Simiyu. Kuna jumuiya moja waliitaja ya CCM kwamba sio kiongozi wa, sio mwenyekiti wa wilaya, lakini ni mwenyekiti kwenye jumuiya huko Simiyu. Kwa sababu pia hatujampa nafasi ya yeye kumsikiliza na ni mwanasiasa huyu, asije kusema kwamba tunamchafua, lakini inaelezwa hivyo kwamba hata majirani wanamfahamu, wanasema tofauti na mume wake ambaye tunamuona huwa anaingia nyumbani na ni mtu wa kutoka toka mara kwa mara, huyo mjomba kweli huwa tunamuona na ni ndugu yake. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba anapotajwa na mume wake basi ana moja kwa moja anahusika na tuhuma hizo, sababu mtu huwezi kumzuia ndugu yake kuja au kumtembelea. Lakini swala la mjomba hata majirani wanalifahamu kwamba ni mtu ambaye huwa anaenda pale nyumbani.
Sawa, na huyu mume ambaye sasa anatajwa pengine kuhusishwa na tukio hili, sasa hivi yuko wapi pengine? Niliona taarifa ya kamanda hapo jana nafikiri mlivyofika nyumbani kwa mwanamama huyu ambaye amejeruhiwa. Nimeona kwamba wanasema vyombo vya sheria vinaendelea kufuata wajibu wake na pengine kutaja wamemkuta kwa mchungaji akiwa kama yupo mafichoni. Ukweli kwenye hili, na sasa hivi pengine yuko wapi Kolumba?
Sisi tuna uzoefu wa kufanya kazi na jeshi la polisi, hasa na kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Arusha, ambaye mara zote taarifa anazozitoa nyingi huwa tunaamini kile alichotekeleza, lakini kuhusu position na location amekuwa ni mtu ambaye anatumia, sio nisemaje, ana mbinu za kiaskari. Labda naweza kuambia kwamba mtu huyu nimemkamata au tukio hili limetokea eneo A, lakini mkafika eneo A mkakuta hilo tukio lijatokea, kumbe limetokea eneo B. Kwa hiyo kwa maelezo yake anadai kwamba alimkamata maeneo ya Tarakea huko akiwa ana mpakani, amejificha kwa mchungaji. Lakini mara ya mwisho tunaongea naye kupitia Global TV, huyo mwanaume Isaac alisema kwamba Yeye hawezi akakimbia na yuko tayari kwenda kujisalimisha polisi akatoe maelezo yake. Na mimi naweza nikawa shahidi kwamba aliniomba namba ya kamanda wa polisi, mimi mwenyewe nikamtumia hizo namba kwa sababu niliona kama ana nia ya kujisalimisha ni kitu salama, lakini pia namba za makamanda wa polisi ni namba ambazo sio za siri, kwamba ni kila mtu anapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo nilimtumia. Kwa hiyo sina mashaka kama hakuwa na dhamira kwenda kujisalimisha. Na katika maelezo yake ya awali anadai kwamba kabla ya kwenda nyumbani kwake kumchukua huyo mwanamke na kumpeleka kwa wazazi wake, aliwatafuta na aliwasiliana na polisi kwamba nyumbani kwangu naambiwa kuna vurugu zinaendelea kati ya mke wangu na mtu ambaye nahisi anatembea naye. Polisi wakamwambia fika kwanza nyumbani, ukishafika pale ndo utuambie kwamba kitu gani kinaendelea, kwa maelezo yake kwa njia ya simu. Kwa hiyo sasa hivi yuko mikononi mwa jeshi la polisi kwa namna ambavyo kamanda alieleza. Kwa hiyo tuseme hivyo, lakini alisema kwamba leo watapeleka shauri hilo kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yani ofisi za DPP, alafu DPP ataamua kesi hiyo iende lini mahakamani.
Sawa, mimi nakushukuru sana mwandishi msomi Kolumba Lebabaz, asante mno.
Nashukuru sana. +255.
Asante sana mwandishi msomi Kolumba Lebabaz. Ametujuza kwa kina. Sasa
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.